هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأحبة، baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalim Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya siku ya leo tukiwa ni kitabu Fiqh al-Muyassar. Tuko katika babu rabi', mlango wa nne. Babu rabi', mlango wa nne. Mlango huu unazungumzia fi siwaki wa sunanil fitrati wa fihi iddat masail. Fi siwak unazungumzia kuhusu kusuwaki. As-siwak yutlaq ala al-fi'li wa yutlaq ala al-ala. As-siwak, tamko hili la as-siwak wanachuoni wanatuelezea kuwa linaachiliwa katika al-fi'l, kila kitendo cha kujisuwaki inaitwa as-siwak, na vile vile yutlaq ala al-ala, huachiliwa katika ile mti wenyewe ama kile kitu wenyewe cha kutumia na mswaki pia inaitwa siwak. Kwa hivyo asiwak ni kitendo cha kujisuwaki, asiwak pia ni kile kinachoswakiwa. Yote mbili zinakubaliwa. Wa sunanil fitra, na vile vile tuna sunanil fitra, tutazungumzia suna za kimaumbile. Na suna hapa haina maana ile walioelezea wanachuoni wa kifiqh ya kwamba ni ile ambayo utapata thawabu ukiifanya wala hutapata dhambi ukiwacha, sio hiyo, bali wasunan inakusudiwa kwa maana mienendo ama asira ama at-tariqa, katika njia ama vile ilivyo katika Uislamu. Wal fitra, alfitra fi lugha al-arabiyya bimaana al-khilqa, umbile, na katika kisheria fitra ni at-tab'u as-sawiyu, ni zile tabia zinazokwenda sawa sawa, waljibilatun, na lile umbile almustaqima lililonyooka, allati khuliqa an-nasu alaiha. Fi al-istilaha hiya at-tab'u as-sawiyu, at-tab'u as-sawiyu. Manake tukizungumzia fitra, at-tab'u as-sawiyu ni zile tabia zilizo sawa, wal jabalatu almustaqima, jiblatu almustaqima, umbile lililonyoka, jibilatu almustaqima, umbile lililonyoka, allati umbile hilo khuliqa an-nasu alaiha, wameumbiwa nalo watu. Kwa hivyo hiyo ndio fitra. Qala Mujahid rahimahullah, Mujahid anasema, ambaye ni tabi'i na mwanafunzi wa Ibn Abbas radhiallahu anhu, alfitra bimaana sibghatu llahi alislam, fatara Allahu allati fatara an-nas alaiha, bimaana sibghatu llahi alislam, lile umbile la Allah subhanahu wa ta'ala la Uislamu ndio alfitra. Qala al-Mujahid alfitra sibghatu llahi alislam, umbile la Allah la Uislamu, umbile hilo fitratullah ni umbile la Allah allati fatara an-nasa, ambalo ameumbia watu, alaiha, juu yake. Sibghatullah alislam. Alafu anasema ni fitratullah allati fatara an-nasa alaiha, manake ni umbile la Allah la Uislamu, Allah aliliumbia umbile hilo watu. Waqala Al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri anasema maana ya fitra, asema fitratullahi al-Islam, anazungumza kama Mujahid.
Yeye amesema ni sibghatullah, yeye amesema fitratullah alislam, ni lile umbile la Allah la Uislamu. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-fitra bimaana fitratullah al-Islam, ni lile umbile la Allah la Uislamu. Wa qala al-Khattabi rahimahullah, mwanachuoni anaitwa al-Khattabi, mtungaji wa kitabu cha Maalim Sunani, anasema maana ya fitratu almillatu wad-din ni ile mila na din. Yatoshe. Pia waqila sunan al-anbiya, alfitratu bimaana sunan al-anbiya, mienendo ya mitume. Kwa hivyo babu rabi'u tunazungumza fi siwaki, kuhusiana na kujisuwaki na msuwaki wenyewe, wa sunan alfitra, na zile suna za fitra za umbile, wa fihi iddat masail, na ndani ya mlango huu kuna masuala mbalimbali mengi. Tukianza jambo la kwanza, as-siwak. Ma maana as-siwak? Anasema muallif rahimahullah, wasti'malu udi au nahwihi, ni kutumia ud, mti wa ud au mfano wake, fil asnani au litha, katika kupiga mswaki kwenye meno ama ufizi. Asiwaku huwa isti'malu udi au nahwihi, kujiswaki ni kutumia ud, mti wa ud au mfano wake, fil asnani au litha, katika meno au fizi, liizalat, kwa ajili ya kuondoa ma ya'liqu bihima, yale yaliyoshika kwenye mambo hayo mawili, kwenye meno na ufizi, vilivyoganda. Ma ya'liqu bihima, kuondoa vile vilivyoganda kwenye ufizi na kwenye meno, min al-at'imati warrawaihi, kutokana na vyakula na harufu. Huko ndiko kujiswaki. Tuko pamoja inshallah. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukmuhu, hukumu yake ni nini? Hukumu ya kujiswaki ni jambo gani? Qala almuallif rahimahullah, anasema mtungaji huyu wa kitabu, as-siwaku masnun, jambo la kujiswaki ni lenye kusuniwa, fi jami'il awqati, katika nyakati zote. Asiwak, kujiswaki, masnun ni sunna, ni kwenye kusuniwa, fi jami'il awqat, katika nyakati zote. Wa kalimatu masnun bimaana sunna wa mustahab kama qulna fi usul al-fiqh, illa farraqa ba'd al-ulama, baadhi ya wanachuoni wamefarikisha baina ya neno almustahabu wa masnun. Faqalu, wakasema kwamba masnun ma thabata bidalil, masnun ma thabata bidalil, kwamba likizungumzwa jambo kwamba ni masnun ni lile ambalo limethibiti kupitia dalili min alkitabi ama au sunna, lakini likizungumzwa masnun maana yake ni hiyo. Wa qalu istihbab ma thabata bil ijtihad, yani lile lithibiti kwa ijtihadi ya wanachuoni baada ya kuangalia zile dalili zilivyokuja, ikawa hazikuwa wazi sana, wakajitahidi. Lakini baadhi akthar ulama wanasema kwamba hilo jambo kusema mustahabu, kusema masnun, maana yake ni moja. Kwa hivyo masnun fi jamii al-awqat, na katika jambo la kujiswaki ni mutlaqan, ni limeachiliwa wakati wote, laisa muqayyad. Hata swaima, hata mfungaji, lau tasawwaka fi hali siyamihi, laiti atajiswaki katika hali ya funga yake, fala ba'sa, hakuna ubaya bidhalika, katika jambo hili. Hata swaima, hata mfungaji, lau tasawwaka, laiti atapiga mswaki, fi hali siyamihi, katika hali ya kufunga kwake, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya katika jambo hilo. Sawaun kana awwal an-nahar, iwe ni mwanzo wa mchana, au akhiruhu, au mwisho wake, iwe ni mwanzo wa mchana au akhiruhu, Au mwisho wake. Kwa hivyo takunu fi jamii al-awqat, itakuwa kupiga mswaki ni wakati wote, hata baada zawali, mpaka wakati jua lishatenguka unapiga mswaki hata kama umefunga. Kwa sababu gani? Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake raghaba fihi, amependezeshea jambo hilo. Ulisema neno raghaba likiingiwa na fi ni kupenda, na likiingiwa na an ni kuchukia. Man raghiba an sunnati, kuchukia. Lakini ukisema raghaba, wa man yarghabu an millati Ibrahim. Kwa hivyo raghaba likiingiliwa na an ni kuchukia, raghaba likiingiliwa na fi ni kupenda. Kwa hivyo raghaba, amependezeshea Mtume jambo hilo targhiban mutlaqa, mpendeleo ambao haukufungwa, uko umeachiliwa kabisa, yani wakati wote. Walam yuqayyidhu, wala Mtume hajafunga wakati gani kwamba ujisuwaki wakati gani usijisuwaki, biwakti duna akhar, kwa wakati usiokuwa mwingine. Haithu qal sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume sala na salamu za juu yake, as-siwak matharatu lilfami, kwamba kujisuwaki ni katika kujitoharisha kinywa, wa mardhatu lirabbi, na ni jambo lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu akhrajahu al-Bukhari fi kitabi sawm muallaqan bi sighati al-jazmi. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari katika kitabu Siyam muallaqan, hali ya kuwa ni hadithi muallaq. Wal hadithu muallaq ayuha al-akhyar ma hudhifa fi awwal isnadihi rawin fa akthar ala tawali. Hadith muallaq ni katika hadithi dhaif, ni katika hadithi dhaif kwa sababu ni illa inayopatikana katika isnad. Kama tunavyojua ya kwamba katika mustalahul hadith yudhafu alhadith biamrayn ra'isayain, hudhoofishwa hadith kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, inqita'u sanad wa ta'nu fi rawi, kukatika kwa sanad na rawi kutiliwa mashaka. Na hadithi muallaq ni katika aina moja ya hadith ambayo ni ya inqita'u sanad. Vipi ina katika sanadi yake? Fi mabda isnadi, inaanza mwanzo kabisa pale baada ya kumpata rawa Imam Bukhari, hukuti tena rawi pale, pengine uje mkute sahaba ama moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama pengine wapokezi wawili, mwanzo hakuna wapokezi. Hadithi kama hii inaitwa muallaq, na ikiwa ni muallaq fa huwa alhadithu dhaif illa inda sahihaini, isipokuwa katika Bukhari na Muslim tunasema muallaq fi sahihaini kuna hukumu khasa. Na sasa hadithi hii ameipokea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sigha ambayo ni ya muallaq. Ameipokea Bukhari katika muallaq kwamba hakuna marawi waliopokewa, lakini bisighati aljazmi, si bisighati tamridh. Haya ni mambo ya hadithi. Imepokewa katika sighatu ya jazmi ambayo ni kusema qal, na haikusema katika sighatu tamridh kama qila wa hukiya wa ruya na mambo mengine. Wan-Nasa'i wa Ahmad, na hadithi hii ameipokea Imam An-Nasa'i wa Ahmad wa sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah, na Albani akasema na hadithi sahihi, ila Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake kimoja kimenipita jina, Taghliq Ta'liq, katika kitabu chake Taghliq Ta'liq, katika hadithi zote za Imam Bukhari ambazo ni muallaq, yeye amezionyesha katika zile njia ambazo zimekuja katika njia nyingine ambazo ni ittisal. Kwa hivyo hadithi fahuwa hadithu sahih. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, laula an ashqa ala ummati, laiti mimi sioni shida kwa umati wangu, la amartuhum bisiwaki inda kulli salat, ningali waamrisha kupiga mswaki kwa kila anapotaka kuswali. Wa fi riwaya ma'a kulli udhu, kwa kila ambapo anataka kutia udhu. Kwa kupitia hadithi hizi tunaona ya kwamba ni mutlaq swala hata adhuhuri baada zawal na asri baada zawal, na hadithi imekuja ikasema ya kwamba laiti sio shaka shida ningaliwaamrisha wapige. Kwa hivyo kwa mfungaji hakuna maana kupiga mswaki baada zawali, baada zawali madha, baada zawali shams. Kwa hivyo asiwaku liswaim fi kulli alawqat, ile kujiswaki kwa yule mwenye kufunga ni katika wakati wote. Wa annahu yajuzu lahu ba'da zawal kama yajuzu qablahu, na jambo hilo linajuzu baada ya kutenguka jua kama vile ambavyo ilikuwa inajuzu kabla yake. Madalil Ad-dalil ni hadithi hizi tulizosoma, lakini vile vile ukirudi katika kitabu cha al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika babu siyam, kama alivyozungumza hapa Sheikh Bukhari, hadithi zote zimewekwa pale, ameiweka na hadithi hii ambayo pia imekuja katika sigha ya muallaqan ambayo imepokea na sahaba anaitwa Amir bin Rabi'a. Imam Bukhari hadithi amesema baada ya kupokea yeye akasema qal bi sighati al-jazm, qal Amir bin Rabi'a, qala Amir bin Rabi'a, alisema Amir bin Rabi'a, huyu ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuona Mtume swala na salamu za juu yake, ma la uhsi, katika nyakati ambazo siziwezi mimi kuzidhibiti, yatasawwak wa huwa saimun, anajiswaki hali ya kuwa amefunga. Yani kila wakati mimi nilikuwa namuona. Kwa hivyo hadithi hii lam yu'raf, haijajulishwa hal raahu kabla zawal au ba'dahu, je, alimuona kabla ya kutenguka jua au baada ya kutenguka jua? Lakini wal ghalib, lakini mara nyingi inavyojulikana annahu raa ba'da zawal, mara nyingi amemuona wakati gani? Baada ya lianna salata an-nahar kullaha, swala zote za mchana takunu baada ish, baada zawal. Wakad akada tasawwuk lis-salat, na Mtume ametilia nguvu mtu kupiga mswaki wakati wa nini? Kwa hivyo asema Amir, mimi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ma la uhsin fi riwaya inda Ibn Majah wa ahli sunan, ma la uhsin wala adad, wakati ambazo siwezi kudhibiti wala idadi, wakati wote alikuwa anapiga mswaki. Sasa wale ambao wanasema ni makruhu kupiga mswaki, baadhi ya ulama yaqulun kwamba ni makruhu kupiga mswaki baada zawal. Dalili wanazozitegemea, faqad istadallu ala dhalika, wametolea dalili katika jambo hilo bihadith inasema idha sumtum fastaqu awwal an-nahar. Wanatolea hadithi hiyo, idha sumtum fastaqu awwal an-nahar, mtakapofunga pigeni mswaki mwanzo wa mchana, wala tastaku akhiri, wala msipige mswaki mwisho wa mchana. Hii ni hadithi ambayo wanaitegemea. Walakin hadha alhadith ayuha alakhyar alkarim fahuwa alhadith aldha'if, walhadith aldha'if la yaqumu bihujja. Hii ni hadithi ambayo ni dhaif, na hadithi dhaif haiwezi kusimamishwa katika nini? Hujja. Kwa hivyo hii ndio hadithi. Hadithi nyingine walioitegemea fahuwa alhadithu sahih walakin laysa sarih, ni hadithi sahihi lakini haiko wazi katika jambo hili. Ni hadithi ambayo ni mashhur inda al-alsina, sio mashhur inda al-istilah, ambayo inasema la khulufu fami as-saimi atyab inda Allah min rih al-misk, kwamba ile harufu inayotoka kwa kinywa cha mfungaji inampendezesha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Kwa hivyo hadithi hii haijasema watu wasijiswaki. Wale wakataawil qalu, wakasema inna siwak yadhhabu au yudhhibu, inna siwaka yudhhibu alkhulufu alladhi huwa atyab inda Allah. Wanasema ile kupiga mswaki kunaondoa ile harufu ambayo inampendezesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakatumia kiasi cha kuangalia hilo jambo, lakini wanasema wanachuoni hadha at-ta'lil ghair sahih, hadha at-ta'lil ghair sahih, sababu hii sio sahih. Fa inna siwaka la yudhhibu al-khuluf, kwa sababu siwak haiondoi hiyo khuluf. Kwa sababu gani? Lianna al-khulufa hunaka al-farq baina al-khuluf war-raiha, kuna tofauti baina ya khuluf na harufu. Ar-raiha tujadu min al-lisan wal-litha wal-asnan, walakin al-khuluf min ma'idda. Ile harufu ya khulufu inatoka kwenye nini? Machango, baada ya kukosa muda mrefu kula. Kwa hivyo anasema hiyo haisababishwi na kupiga nini? Mswaki. Wanachuoni wakajibu hilo. Kwa hivyo itakutikana rai hizi bado haziko as-sarih. Kwa hivyo kupiga mswaki hata kama umefunga ni wakati wowote, wala amani ala dhalik. Wallahu a'lam. Almas'alatu thaniya, masala ya pili, mata yutaakkadu, ni wakati gani inatiliwa nguvu kupiga mswaki? Mata yutaakkadu, ni wakati gani inatiliwa nguvu kwamba mtu apige mswaki katika nyakati hizo? Asema wayataakkadu inda alwudhu, hutiliwa nguvu mtu apige mswaki wakati anapotia nini? Wudhu, kama jaa fi alhadith. Wa inda alintibahi min an-nawm, na wakati anapozinduka kutoka kwenye usingizi. Ukiwa umelala ukiamka tu ufanye nini? Piga mswaki.
Wa inda taghayyari raihati alfam, na wakati unapopatikana ubadilikaji wa harufu ya mdomo, ukihisi kwamba kuna harufu imebadilika, piga mswaki. Wa inda qiraati alquran, na wakati ambapo unasoma Qur'ani. Wa inda salati, na wakati unapotaka kuswali. Wenzetu wa Somali sunna hii wanajua, hata kama katika swafu basi wakiona hawakupiga kwenye udhu wanapiga, wala basa ala dhalik. Wakadha inda dukhul almasjid walmanzil, na wakati unapoingia msikitini na unapoingia wapi? Nyumbani. Lihadithi al-Miqdam bin Shuraih, wa hadithi ya Miqdam bin Shuraih an abihi, kutoka kwa babake, qala, alisema sa'altu Aisha, nilimuuliza Aisha, qultu, ndio ha qultu, nilisema bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni kitu gani alichokuwa anaanza mtume idha dakhala baitahu, wakati anapoingia nyumbani kwake. Qalat, mama Aisha akasema bisiwak. Jambo la kwanza mtume akiingia anaanza na kupiga nini? Mswaki. Wewe ukifika tu weka vitu, lete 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 lete, ni so napiga mswaki kwanza, upunguze hayo mambo yako uliyotafuna tafuna huko mipeduro yaliyochomwa kwa moshi ambayo kiala harufu yake ni kali sana. Tunaendelea. Wayataakadu kadhalika, na vile vile hutiliwa nguvu inda tiwali sukut, wakati mtu alipokaa kimya sana, kiliporefuka kinyamazo. Ukikaa kimya muda mwingi basi kwa husemi, wanasema pia imetiliwa nguvu jambo kama hilo. Wasufratul asnan, na kupiga unjano wa meno, meno akipiga manjano piga mswaki. Lil ahadithi sabiqa, kwa hadithi zilizo pita, asiwak mutahharatu lilfam mardatu lirabbi, sawa. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na vile vile alikuwa mtume swala na salamu za juu yake, idha qama min al-laili, anaposimama wakati wa usiku, yashus fahu bisiwak, bimaana yadluhu fahu, anasugua meno yake kwa kupiga nini? Mswaki. Ama tafsiri nyingine yashusu yaghsil, maana adalku wa yaghsil bisiwak, kwa kupiga mswaki. Walmuslim ma'murun, na muislamu ni mwenye kuamrishwa inda alibadati, wakati anapofanya ibada, ndio wataqarrub ila Allah, na kujikurubisha kwa Allah. Muislamu ameamrishwa wakati anapofanya ibada na anapojikurubisha kwa Allah, an yakuna ala ahsani halin, awe katika hali iliyo nzuri zaidi, minan nadhafati wat-tahara, kutokana na kujinadhifisha usafi na tahara. Tumefahamiana hapo ndugu zangu? Haya, tunaendelea. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, bima yakun, bima yakun, kwa kitu gani kuna kuwa huko kupiga mswaki? Bima yakun ni kwa jambo gani linakuwa kupiga nini, au kwa kitu gani kinakuwa wakati unapotaka kupiga mswaki. Yaqulu almuallif rahimahullah, anasema muallif, mtungaji huyu ambayo ni nukhbatul ulama, ni kundi la wanachuoni wametunga kitabu hiki, wanasema hawa yusannu an yakuna siwak, an yakuna tasawwuk, inasuniwa iwe kule kupiga mswaki biudi rutbin, kwa mti wa ud ambao ni mti ambao uwe mbichi, la yatafattat, ambao hauvunjiki vunjiki. Ule mti unapopiga ufanye nini? Hauvunjiki vunjiki. Wala yujarrihu alfam, wala haujeruhi mdomo, hauchani chani mdomo unaposwaki ukakatakata mti huo. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwani hakika ya mtume swala na salamu za juu yake, kana yastaku bi'ud arak, alikuwa anapiga mswaki kwa mjiti unaoitwa arak. Mimi sijui kwa Kiswahili arak ni kitu gani, anayejua tuambie arak ni nini? Kuna mtu anajua arak ni nini? Mimi najua hivi arak
Yale wanauza wa jamaa yale,
wanaita vipi kwa Kiswahili?
ndio hivyo hivyo.
Arak. Basi arak yanauzwa
Tena wale waliokuwa wanauza maduku dawa zile za.
basi nitakutuma ukiona arak niletee. Umesikia? Nataka kuona arak, mimi sijui vizuri.
Sheikh Yusuf, unajua arak?
Ipo mingi sasa hivi.
Arak. Haya, usijekuwa tunapigwa mengine tukambani haraka kwa sababu watu wataka pesa tu. Maana Zanzibar hii watu ni wajuzi mno wa kutaka pesa. Ndio ukaona leo hata baadhi ya watu wanaojisha hivi ni maustadhi, wakiona wataka apate pesa watakuja hapa. Na alhamdulillah watatoa dawa kubwa. Halafu atasema mimi ni mtaalamu, Allah ameniruzuku utaalamu. Anaanza. Ukikosa nguvu za kiume pa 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 pa, akimaliza hapa kwambia basi hapo nje tukitoka tuonane. Yuriduna alfulus. Watu hutaka pesa. Na saizi wameona njia za kupata pesa na ujanja ujanja tu. Kila mtu anatumia akili yake namna gani mfuko tatuna. Kwa hivyo na hiyo isije kapita katika huku. Hii dini inatoa mashaka mengi kwa ajili ya njaa.
Hivi hajatuletea haraka.
Pengine hakuiona. Sheikh Ibn uliona haraka huko ulikokuwa?
Nimeiona miswaki aina mbili kule. Kuna ile milaini ambayo inatiwa kwenye mifuko, alafu kuna mingine migumu kidogo.
Vifuko. Sasa hukuuliza araki ni upi hapa?
Sikuuliza.
Sheikh Ibn hakuuliza araki ni upi. Wewe umesema ameona miswaki aina mbili ambao kwa kwenye kifuko mlaini na wenye ugumu ugumu. Hakujua araki ni upi. Tunaendelea basi. Wala hu an yatasawaka, na kwake yeye ni kujisuwaki biadihi liyumna, kwa kutumia mkono wake wa kulia, au liyusra, au kwa kutumia mkono wa kushoto. Fal amru fi hadha wasa, katika hili ni wasa. Ukitaka unapiga huu, ukitaka unatumia huu, kilahuma sawa, kilahuma sawa. Fa in lam yakun indahu ud, ikiwa itakuwa hana ud, yastaku bihi halu wudhu, ata wakati ambapo anapiga mswaki katika hali ya udhu, ajzaahu tasawuk bi asbahi, itafaa kujiswakia kwa kutumia nini? Vidole vyake. Katika vitabu vingine ikiwa kuna udi hata mswaki mwingine wowote, lakini ukikosa mswaki mwingine wowote, maana yake inakusudiwa hapa, yani ukikosa mswaki, yani huna ud wala huna mswaki aina nyingine, basi hata kwa kutumia nini? Vidole, angalau kupunguza uzito uzito tu kidogo ulioko kwenye kinywa, maana hivyo vinywa navyo fihi mafi. Kama rawa dhalika Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kama alivyopokea Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, radhi za Allah juu yake, fi sifati wudhu'i nabii, katika sifa ya udhu. Kwa hivyo, na hapa kuna jambo ambalo husemwa, baadhi ya watu wetu hupata mtihani wa kishia wanapomtaja Ali kunyanyuka mizizi ya shingo, akaona kusema karramallahu wajha, jamani, jambo zuri. Jambo hili halijapokewa na ahlus salaf waliopita. Masahaba sisi tunajua ni radhiallahu, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radhiallahu. Hakuna karramallahu wajha, hakuna karramallahu wajha. Lakini mtu ambaye ana ile ghasilu mukh, lile bongo lililooshwa ambalo hataki kujisumbua na masala ilmi, utasoma vitabu vya watu ahli sunna ambao wamepata mtihani katika aqida ya Kiash'ari, utavikuta hata katika tafsiri kubwa kubwa utaona qala Ali karrama Allahu wajha. Sasa ukishaona hivyo qala Sheikh fulani, hata aseme fa huwa insan yusibu wa yukhti, anapata na kusema. Hakuna karrama Allahu wajha, tunasema radhiallahu anhu. Sisi tunamtukuza Ali bin Abi Talib kama masahaba, kama amir almu'minin, wala hatuchupi mipaka tukasema kwamba yeye ni ana cheo zaidi kupita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kama alivyomfanya wengine mpaka kufika daraja kutaka kumwita Mungu. Yote ni mambo ambayo yametokea katika mapote haya ki afdal. Almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne, fawaidu siwak. Fawaidu as-siwak, faida za kupiga mswaki, faida za kupiga mswaki. Wa min ahammiha, na katika umuhimu wake wa kupiga mswaki, ma warada fil hadith as-sabiq, ni ile iliyopatikana katika hadithi iliyopita kwamba asiwaku matharatu lilfami wa mardhatu rabbi. Hiyo kwanza ni faida kubwa sana, kwamba ni kujitofisha, lakini pia ni jambo ambalo linamridhisha Allah. Hakuna faida kubwa kama hiyo. Halafu anasema kwa sababu gani ndio anaileta hapa, annahu matharatu lilfami, ni kwamba ni yenye kusafisha mdomo, fi dunia, katika wapi? Duniani, wa mardhatu lirabbi fil akhirah, na inamridhisha Allah katika akhira. Fayambaghi lilmuslimin, basi tampasa muislam an yataahada hadhihi sunna, kufanya bidii katika sunna hii, kuifanyia bidii sunna hii, kujitahidi katika sunna hii.
Ajipinde, wala yatrukuha, wala asiwache, lima fiha min fawaidin adhimatin, kutokana na kupiga hilo katika jambo hilo la kupiga mswaki, kutokana na faida kubwa zilizomo. Waqad yamurru ala ba'd almuslimin, na hakika yawezekana ikapatikana kupita baadhi ya Waislamu muddatu min alwaqt, muda miongoni mwa wakati ka shahri, kama vile mwezi wa shahrain na mwezi miwili ikapita, wahum lam yatasawwak, ikawa hajapiga mswaki, imma takasulan, ama kwa uvivu, au jahalan, ama kwa ujinga. Mwezi ama miezi miwili. Allahu akbar. Anasema maulama kwamba wengine hupita mwezi mpaka miezi miwili. Sijui mtu atafikika vipi akisema. Maana wewe katafuna nyama, utafuna nyama tu asubuhi, katafute supu asubuhi kibandani, hasa haya makuku wa siku hizi haya yanayopikwa, ukiambiwa ni kuku wa Kiswahili wanasema. Halafu piga, utafute na viazi vya kachori upige kidogo, na upate viazi vingine hivyo vya karai, sijui kama mnavijua viazi vya karai, makabai za shamba kubwa yenyewe mlozi wa Kiunguja tu. Sawa, halafu weka usipige mswaki, halafu jiangalie ukifika mchana utakuwa namna gani. Halafu wewe ukae mwezi mzima na miezi miwili hujapiga. Na sababu ya kusema Mtume swalla sallam kwamba atapige mswaki kwa kila udhu ama kwa kila swala, watu wasiudhiane ndani ya msikiti, kwa sababu ukiwa hupiga mswaki ukinama tu ile kupiga rukuu, subhana rabbiyal azim, hiyo subhana tu, hiyo risala inayokuja utatuangusha wengine. Ama ukiwa katika ile sijida subhana rabbiyal a'la, ile ngoma inayotoka pale si ya kawaida. Kwa hivyo jamani, hizi suna tuzifanyie kazi. Watu waona aibu leo kuwa na miswaki mifukoni, lakini kuchukua pande la simu mchana mzima si shida hiyo. Lakini kijiti kidogo tu cha araka kama utanunua huko kwa duka, ama utachukua kijiti cha mjiti wa mpera, la bas ala dhalik. Hatuna kwanza, tunaona kwamba ni uchafu, wewe utakuwa ni mtu ambaye huna maendeleo. Lakini wenzetu hiyo suna inapatikana. Mimi sioni kule watu ambao ni wengi, hata awamu, acha wale watu ambao wamesoma, ukamwona mtu hana mswaki hapa tena ameuweka hapa kwenye mfuko wake mbele, hasa anafika msikitini ana ama katika udhu ama katika mambo safi. Lakini sisi hazuki umwale na mswaki ndani ya mfuko wake, ama yuko ajitokeza sema mimi ninao hapa na nitembea nao. Jazakallahu khair. Uko nao hivi sasa? Nionyeshe.
Hajapiga mswaki asubuhi.
Wewe umepiga mswaki? Allah kuwezeshe. Kama unao hivyo kenda safari zake unao au ni hapa tu?
Nimeanza baada ya kupata darasa humu.
Aha. Aha, basi Allah kuwezeshe. Tudumisheni hizi sunna jamani, tusimasahara. Haya, twenda zetu. Asema inapita mwezi. Subhanallah. Qad yamurru ala ba'd almuslimin. Hakika wa qad idha dakhalat fi fi'l mudhari' na'rif yufidu at-taqlil wa at-tahqiq wa at-takthir zote. Lakini hapa kad yamur bi maana taqlil. Baadhi yani mara chache inatokezea baadhi ya Waislamu ikapita muda min alwaqti ka shahr wa shahran, mwezi mmoja miwili, wa hum lam yastaku, hawajawahi kupiga mswaki, imma takasulan, ama kwa uvivu au jahlan. Haulai kad fatahumul ajru alazim, hao hakika wamekosa ujira ulio mkubwa, wal fawaid alkathira, na fawaida zilizo nyingi, bisababu tarkihim, kwa sababu ya kuacha kwao hadhihi sunnata, suna hii allati kana yuhafidhu alaiha an-nabi sallam, suna ambayo alikuwa amehifadhi mtume swala na salamu ziwe juu yake. Wakada yaamuru biha, na akakurubia kuiamrisha jambo hilo ummatahu, umati wake, amra al-ijab, amri ya nini? Ya wajib, laula khawf al-mashaqqa, laiti kama sikuhofia nini kupata tabu na kuja kufaradhisha jambo kama hili, alikurubia kufaradhisha. Kwa hivyo ni sunna aliyohifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dakika 10. Haya, tuendelee tena kidogo, kama semaje? Eh? Almas'alatu alkhamisa waqad dhakaru fawaid ukhra lisiwak, hakika wametaja na chuoni faida nyingine lisiwaki kwa ajili ya kupiga mswaki, minha kwamba annahu yuqawi alasnan, ni kwamba mswaki unatia nguvu nini? Meno. Wa yushiddu alitha, na vile vile inafanya nini? Unatia nguvu ufizi.
Wa yunaqi saut, pia husafisha sauti. Ukipiga mswaki sauti inatoka vizuri kuliko kama hupiga mswaki. Kila ukipiga mswaki kifua ndio kinafungua. Maana vile kufanya sasa ule uchafu chafu unatoka, unakuwa safi. Na tukisema imesihi katika hadithi. Si imekuja hadithi tumesoma katika Umdatul Ahkam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akipiga mswaki alikuwa anafanya vipi? Au u. Na sasa ile u ni kila mmoja anatoa kwake. Kama Mtume alikuwa akitoa u, wengine wanasema a, wengine wajua wenyewe wanavyotoa, lakini almradi upige na ulimi upige kutoka makohozi yanayotoka. Yuqawi wa yunaqi saut wa yanshitu al-abd, na pia humpa uchangamfu mja. Wewe angalia kama hujapiga mswaki na kupiga mswaki ni vitu tofauti. Ukiamka wajua kitu kikizungumzwa na sheria kina maajabu ya pekee yake, kina miujiza pekee yake. Amka halafu usipige mswaki, hata vile kusema na mtu utaona shida. Utasema halakuwa kujinong'oneza, huu ndio utafunguka vipi? Mimi utakwenda kwa. Yaani hutaki kujulikana kama hujapiga mswaki. Sheikh utakwenda, utakwenda. Fungua tu tujue kwamba ngoma imepita haijapita basi. Na jambo jingine wewe jiangalie, ukiamka ukiwa umekuja msikitini umeoga na kama hujaoga, mwili wako unakuwa namna gani? Tofauti. Tofauti kabisa. Haya ni mambo ambayo jambo likizungumzwa ndio naambiwa ukija katika ibada unatakana uwe katika ahlan ahsan halan, hali nzuri kabisa. Haya, baada ya masuala haya tunakwenda al-mas'alatu al-khamisa, masuala tena sunanul fitra. Tunakwenda zile sunna za kimaumbile sasa. Sunna za kimaumbile ambazo tumezungumza mama ala al-fitra. Watusannu aidan, na imesuniwa vile vile, watusamma na zimeitwa vile vile. Yani hii sunna al-fitra mara nyingine inaitwa khisalul fitra. Haitwi, kuna sunan mara unaweza kusema sunan fitra am khisalu al-fitra. Inaitwa mambo ya kimaumbile. Wadhalika, kwa sababu gani hivyo? Lianna fa'ilaha, kwa sababu mtendaji wake, mfanyaji wake, yatasifu bil fitra, anasifika na umbile allati fatara Allahu an-nasa alaiha, lile fitra, ile umbile ambalo amewaambia Allah watu, wastahabbaha lahum, na kupendezeshewa kwa wao, liyakunu, ili wawe ala ahsan hay'a, katika umbile zuri, wa akmal sura, na sura iliyo nzuri. Baada ya hapo anatutolea hadithi ambayo ni muttafaqu alayhi an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah swalla na salamu za juu yake, khamsu min alfitra, mambo matano ni katika fitra, ni katika sunan, ni katika millatu wa din, ni katika mila na dini, ni katika maumbile. Al-istihdad, kwanza kutoa nywele za kinena. Nikisema hivi naeleweka? Hizo ni sunna. Wal khitan, kutahiriwa. Naeleweka hilo? Ni sawa hapo? Haya. Waqasu sharib, na kupunguza sharubu, kupunguza sharubu tutaongelezea. Wanatfil ibt, na kuzitoa nywele za kwapa. Wa taqlimu al-adhafir, na kukua kucha. Haya ni mambo gani? Ni katika mambo mangapi? Matano. Hadithi nyingine imekuja kasema ashrun min alfitra, mambo mangapi? 10. Kwa hivyo haya mambo haya, kunyoa hizo mambo hayo ya hiyo sehemu za zilizokurubiana na sehemu za utupu, al-istihdad, kutahiriwa kwa mwanamume na mwanamke, wa qasu sharib, kupunguza masharubu, wa natfu al-ibt, kutoa nywele za hapa, wa taklimu al-adhafir. Haya ni mambo ambayo ni sunna kuyatoa, hayatakikani kuyawacha mpaka akatuletea maovu. Na ndio imekuja katika hadith ambayo rawa al-Imam Muslim min hadith Anas bin Malik, anasema waqata lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alituwekea muda fi qas ash-sharib, katika kupunguza nini masharubu, wa taqlimu al-adhafir, na vile vile kukua kucha, wa natfu al-ibt, kutoa nywele za kwapa, wa halqu al-ana, na kunyoa nywele za sehemu za siri, wa kwamba alla natruka, tusije tukaziwacha hizo akthar min 40 yawma, zaidi ya siku ngapi? 40. Hadithi al-Imam an-Nawawi rahimahullah akasema maana hadha al-hadith, maana hadithi hii, la yuakhiruna hadhihi al-ashya, wasicheleweshe vitu hivi an waktiha, kutokana na wakati wake. Fa in akharuha, pindi watakapochelewesha, fala yuakhirunaha akthar min 40, basi wasizidishe, wasichelewe zaidi ya siku ngapi? 40 yawma. Walaysa maanahu Wala hakuna maana kwamba al-idhnu fi ta'khir 40 yawma. Hadithi haifahamishi kwamba watu wacheleweshe mpaka siku ngapi? 40. Maana yake ni kwamba watu wasiache mambo yao hayo zaidi ya siku ngapi? 40. Uislamu kila kitu. Al-istihdad. Tunaanza na jambo la kwanza, al-istihdad huwa halqul ana, ni kutoa nywele za kinini Sheikh Musa? Kutoa nywele za wapi? Ana. Sheikh Ibn, kutoa nywele za ana, sio? Sasa ana Mswahili atajua ni nini? Watu waogopa kusema kinena. Ni hivyo ndio dini jamani, kutoa nywele za kinena watu wasikie huko nje. Wa huwa sha'ru, nazo ni nywele nabiti haula alfarj, zenye kuota kando kando ya tupu. Sumia bidhalika, na zimeitwa hivyo listimali, kwa kutumiwa alhadida, ndio kitu chenye makali fihi ndani yake. Wa huwa almusa, nao ni kiwembe, ndio zikaitwa istihdad. Maana istihdad ni kitu kinachotolewa kwa kitu kenye kuwa na makali sana, ndio kikiitwa alistihdad. Hizo nywele hizo tunafahamiana jamani. Wa fi izalatihi jamal, na katika kuziondoa hizo kuna uzuri wa nadhafa na usafi. Wa yumkin izalatuhu bighairi halq, na wakati mwingine unaweza kuziondoa bila kufanya nini? Kunyoa. Kalmuzilati almasna'atun, kama vile kuondoa kwa kutumia nini? Mashine. Ziko mashine unaweza kuondoa bila kutumia kiwembe. Hilo ni jambo la kwanza.
Kidogo tu. Kidogo.
Turudie tena hiyo.
Naulizia hii Al-Musa.
Musa kiwembe. Umesema vipi?
Anasema lazima inakuja kwa hii hali ya maarifa wakati wote, au inaweza ikaja kwa Musa.
Kwa sababu imekuja kwa almaarifa, yajulikana kiwembe ni hicho tu. Kuna kiwembe, ukisema kiwembe hii ni ile al-ahadiyya.
Maana watu wasije wakaondoka hapo alafu wakawa wanajua Musa, kwamba maana kuna lugha ile ya Kiswahili, jamaa kiwembe.
Kiwembe kimekusudiwa al-maarifa, al wal-lam iliyo hapa ni ahadia. Tena al-ahadia adh-dhihni, kwamba ukitaja Musa ajua kwamba hiki ni kiwembe kile kinachoondoa jambo hili, ndio kiitwa al-maarifa, kwa sababu ni jambo ambalo kiwembe hiki chajulikana ni al-ahadi dhihni, kwamba hii ni al wal-lam na ahadi dhihni, tunajua kwamba hakuna chengine ni kile tu. Ama si kweli? Jingine ni wapi? Al-khitan, kutahiriwa. Sijui tutamaliza na hilo leo, kwa sababu mengine itabidi wengine tusende tuje tuyachambue na muda hauturuhusu tena. Huwa izalatul jilda, ni kuondoa ngozi, allati takhti alhashafa, ambayo ngozi hiyo hufunika kichwa cha dhakar. Hashafat ni ile rasu dhakar. Kwa hivyo ile ngozi ambayo inafunika ile kichwa cha dhakar inaondolewa, ndio alkhitan. Hata tabrazu alhashafa, mpaka kiwe wazi kile, hata tabraza alhashafa, mpaka kiwe kiko wazi. Nyinyi ndio mnajua ama mjui kama kinakuwa vipi? Mnajua nyote. Wa hadha fi haqi dhakar, na hili ni katika haki ya nani? Ni katika wanaume. Amma al-untha, ama naye mwanamke, faqut'a al-lahmatu zaida, atakatwa kile kinyama kilichozidi, fauka mahali al-ilaj, katika ile sehemu ile ya kufanyia ilaji, ya kufanyia tendo la ndoa. Ilaji si mnajua mambo yake ni kuingiza ule mdeki wa wino kwenye kichupa cha wino, ile sehemu inayoingizwa ule mdeki wa wino pale kuna kajinyama kimenyanyuka juu hivi, sasa kinapunguzwa kile. Fauka qila wanachuoni wanasema tashbahu urf dik, inafanana na ile inaitwa vipi ile jogoo, upanga wa jogoo ule, kimefanana na hivyo. Watu wasende mkafanya experiment nyewe vijana, mkasema ngoja tuone iko namna gani wa upanga wa jogoo hapa tumeambiwa, ukaanza kuleta shubuha zako, mpaka nione hiyo urfu dik iko namna gani, ukaanza kufanya ufuska. Mwasikia nyewe vijana, sie kama sehemu situulize tena, pana tatizo ni nyie. Kama mwaona mtaka kufanya experiment, katafuteni pesa mkatafute wake muoa. Tunafikiana vijana? Haya. Wasahihu, na ilivyo sahihi, annahu wajibu fi haqi rijal, jambo hili ni wajibu katika haki ya nani? Wanaume. Wa sunnatu, na sunnatu fi haqi nisa, na ni sunna kwa haki ya nani? Wanawake. Lakini ikhtalafa ulama, Jambo hili baadhi ya wanachuoni wanasema ni wajibu fi haqi rijal wa nisa, lakini qaul arrajih wa sahih wallahu a'lam, kama alivyoiko hapa ni haq wajibu ala haqi rijal wa sunnatu ala haqi. Maana ingalikuwa huku kwetu wote wamefanya hivyo, lakini kwetu hakuna. Na kuna watu nasikia wanawake gani wale bwana wamekeketwa, hamuhisi nyinyi hamjui. Lakini kuna wengine wanaharibu, wengine wanafanya nini? Wanaharibu. Hata serikali ya Kenya wakati mmoja ilikuja ikapiga marufuku kwa sababu alikuwa baada ya kutoa kule juu anatoa ile wengine hakuoa hapa atatusumbua sana. Ndio alikuwa anatoa upanga mzima na inatakana ipunguzwe kidogo tu. Sasa ule upanga wote walikuwa wanatoa. Kenya ikaleta shida sana hiyo. Na kuna makabila yanafanya hivyo kama Somali wanafanya sunna hiyo, kwa hapa Tanzania mimi sijui. Lakini kule Kenya Somali wanatumia sunna hiyo. Na wal hikma fi khitani ar-rajul wal mar'a ni nini? Hikma hasa ni nini ya kwamba watu watahiriwe mwanamume na mwanamke? Mwanamume tathiru dhakar ni kutaharisha nini? Upatikane ule utahara wa adhakar yake minan najasa, kutokana na najisi almuhtaqnatu fil qulf, ambao unakusanyika katika nini? Lile gozi. Ikiwa mtu hajatahiriwa, wanaume nyewe mnajua, ama kama hamjui kaeni na watoto wachanga. Kabla hajatahiriwa asubuhi mlaze, halafu kimlaze utaona katika gozi kuna kuja mambo meupe meupe, uchafu unabakia, ile mikojo inakaa mpaka inapiga weupe. Kuna majina ya kikwetu ambayo sitaki niyazungumze. Sheikh Saleh najua, lakini tuyawache hivyo hivyo. Na Sheikh Ibn huko kwao ana jina anaita, sivyo Sheikh Ibn? Lakini hayo tuyawache. Kwa hivyo kwanza hikma kwanza ni kwamba itoharike ile dhakar kutokana na ile najis ambayo almuhtaqina ni yenye kukusanyika, yenye kukaa kitu kimoja, fil qulfa, katika lile gozi inakusanyika mle ndani. Alqulfa amesema namba 5, hiya jildatu allati tughatti alhashfa, ni lile gozi ambalo linakaa juu ya dhakar, walati tuqta fil khitan, ambalo ndio linalokatwa katika kufanya nini? Kutahiriwa. Na wafawaidun kathir, na ina faida nyingi. Ama almar'a, ama mwanamke, sababu ya kufanya hivyo, fa innahu yuqallil min ghulmayatiha, ina ghulmatiha, fa innahu yuqallil min ghulmatiha, mwanamke humfanyia wepesi, yani humpunguzia ghulma, ai shiddatu shahawatiha, yani matamanio ya nguvu. Anapotahiriwa ile matamanio ya kasi sana yanafanya nini? Yanapungua. Kwa hivyo mimi nawahusia wale vijana ambao mtakwenda kuoa haya makabila haya ambayo yanafanya hivyo, nyewe wenye pupa pupa, mkifika mnataka tu mupige risasi muondoke, hata habari hana. Weza kwenda kama hujamfanyia maandalizi mazuri, ikawa hata anasoma Qur'an, wal innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wewe wafa kwa yeye anasoma Qur'an na habari hana. La tahsabuhu sharrun lakum bal huwa khairun lakum, wewe unajua kumbe mafi yeye habari hana kabisa. Kwa hivyo mpaka kwanza umwandae, mpaka kwa sababu inapunguza ile shiddatu shahawa, umwandae vizuri. Haya nikisema tayari nimekaa na watu ambao wako na hiyo maneno kule, tumekaa pamoja, wakatuambia. Mmoja katika rafiki zangu wa Kisomali ananiambia, Sheikh Omar, ukija kwa Msomali tafadhali bwana, nyewe mnapupa haraka na sisi wakiwetu hawako hivyo. Mtu akanambia waweza wewe kwa nini kama hujui? Akawa anasoma Qur'an, Yasin wal Qur'an, wajua wasomali kwa Qur'an sio? Innaka la minal mursalin, wewe uko mzee kumbe fi mafi upo kabisa. Halafu ushaonini yeye ndio akwambia sasa vipi? Upo tena wewe. Ndio vipi? Kwa hivyo mimi nawahusia nyewe, ulizeni vizuri kumkana mkioa, mtu hujui utoa wapi. Kama sio? Tufike hapo kwa leo inshallah. Ama wasemaje? Zote?
Kuna mstari mmoja tu.
Mstari mmoja unasema yustahabu, sio? Ilikuwa sijauona mimi. Wayustahabu an yakuna fil yawmi as-sabi'i lilmauludi. Wayustahabu, na imesuniwa, an yakuna, liwe jambo hilo la kufanya nini? Kutahir fil yawmi as-sabi'i, katika siku ya saba, lilmauludi, kwa yule mwenye kuzaliwa. Li'annahu asra'u lilbaraa, lilbar'i, li'annahu asra'u lilbar'i, inakuwa ni wepesi kwa kupoa haraka, inakuwa ni wepesi kupoa haraka. Waliyansha saghira ala akmal hal, na kukua yule mtoto mdogo katika hali iliyo kamilika vizuri kuliko kumtahiri kubwa kama tulivyotukifanya zamani kuma kwetu.
Mtu anawekwa mpaka miaka 7, miaka 10, halafu namba leo kuna jando. Mwenda kufugwa hapo, kila mmoja anamchengelea na mwenzake, wala atabali wala hambali. Hamjali. Si ni hivyo jamani? Msijitie hamjui bwana. Nyote mlikuwa hivyo hivyo. Isipokuwa vijana wale wa .com ndio hawajui mambo hayo. Lakini huko nyuma walikuwa watu wanawekwa mpaka miaka 7, sunna na watu wanakusanywa pamoja hapo, panakuwa na sherehe, zinakuja mambo ya kimila. Hakuna dini. Lakini sasa hivi alhamdulillah, siku 7 mtoto amepelekwa hospitali, ametahiriwa, wala hakuna tena shangwe ya kukusanywa pamoja kama ilivyokuwa wakati wa zamani. Allah atufikishe katika khair inshallah. Na mimi siku zote nahusia kwamba jamani, tukiona haki tusing'ang'anie kwamba mimi shekhe wangu amesema, mimi dhehebu langu limesema, hata kama halijathibiti katika dalili. Balaa inatupata ni kwamba nyie semeni mtakavyosema, lakini mimi siganduki hapa. Sasa utakuwa unafanya nini? Uislamu si wa mtu. Al-ilmu kitabullah wa kalamu ar-rasul. Ilmu hii ni kupitia kitabu cha Allah na maneno ya Mtume. Sasa wewe umepata dalili, unasema mimi niko hapa. Tutakwenda wapi? Kwa hivyo tujitahidini sana. Arrujuu ila al-haqq aula wa afdal min at-tamadi ila al-batil. Kurudi katika haki ni jambo bora na nzuri zaidi kuliko kung'ang'ania kwa pale pale batil. Mimi kwa vile ni kuko huku na hapa hapa. Hiyo si katika jambo zuri. Kuna swali katika sehemu. Tuanze wapi? Tuache tuanze hapo Sheikh Ali. Naam Sheikh Yusuf.
Ishara kidogo na hii kuswaki. Sunna inakuwa imekamilika ukiswaki bila ya maji au kuswaki pamoja na maji. Maana usafi naona upate na maji. Lakini watu wanafanya shushu wanasali tena. Kapitisha ada. Ile inakuwa kama hivi.
Jazakallahu khair. Wanasema kujisuwaki ni pamoja na maji ama kujisuwaki kuna tumesema kujisuwaki kwanza ni maana yake ni kupiga mswaki kwa kutumia ule jiti na kufanya kile kitendo. Kujisuwaki kuna kuwa na aina mbili zote zinakuwa. Kwanza ya kwanza ambayo ni kubwa ni kupiga mswaki pamoja na maji, lakini ile ya swala pengine mtu tayari yuko safi, hakuna ubaya kupiga akafunga swala, kwa sababu ni jambo ambalo limesibu wala basa ala dhalik. Lakini ule ukamilifu ule ni uchache wake, lakini ukamilifu wa kupiga mswaki utumie pamoja na maji. Dr. Ali,
Kama ni swala kuwakeketa wanawake, maana anasema kuwakeketa hapa kama wanasema kama ni sunna, lakini kwa nini inapigwa vita kwa asilimia kubwa sana?
ndio kwa sababu hawajui hiyo sunna yenyewe, wao wanakeketa, wao hawatahiri. Na sisi tunatakana utahiri, na kutahiri tumeambiwa kinapunguzwa kile juu kidogo tu, wao wanakeketa. Maana kukeketa wanatoa ile yote, na hiyo ni mbaya, hakuna. Kwa hivyo bora apigwe vita, kwa sababu wamehalifu sunna. Kwa hivyo hata wao kama hawajui sunna hao, lakini afdal ala dhalik, wanaletea madhara wanawake wengine wanakufa. Sasa jambo ambalo watu unawaua, kuna haja gani? Kwa sababu hawajui kinachotakikana ile sehemu ya juu kidogo, wao wanatoa yote, alafu wengine wanapata nini, inakuwa damu kumwagika na kufa kabisa. Yashatokezea tena, mimi nimesikia kwenye vyombo vya habari mengi. Kwa hivyo napiga vita kwa sababu gani? Kwanza hawajui. Ingalikuwa wanakwenda katika sunna, ingalikuwa hayatokei madhara kama hayo. Ama ikitokea ni kadari ya Allah, basi ingalikuwa kidogo afadhali. Hawaendi katika taratibu. Kwani hata wanaume wengine wanatahiriwa kupata mtihani wakafa, lakini katika mitihani, lakini sio aghlabia. Sasa wao wanaharibu, hawajui katika ule utaratibu, ndio kapigwa vita. Halafu hili jambo pia halijulikani sana, wanaonekana kama ni uonevu na ni jambo ambalo ni sunna.
Lakini katika wanaokeketwa kwa mfano Tanzania ni makabila ambayo hata Uislamu hakuna kabisa ukienda Tanzania. Kwa mfano Wakuria kwa hapa, Wabarbaigi sijui wale wa Iraki ndio ambao sio Waislamu kabisa.
Basi sawa, ni fitra, kwa sababu ukiambiwa kitu ni fitra, walikuwa ni jambo ambalo lilikuwa fitra, ni jambo la Uislamu ambalo tokea mwanzo wa nani? Mitume. Kwa hivyo wao hawajaleta lao jipya, walichukua huko huko kutoka mwanzo, kwa sababu mitume wote wamekuja na mfumo huu mmoja, wamechukua hiyo wakaambukizana hiyo mila ikaja na ikawa mila mizuri, alimradi ni kwamba hawajui vile ambavyo inatakikana, wanafanya wanavyotaka wao. Na Waislamu wenyewe ukizungumza hivyo sasa kuona maajabu, kutahiriwa mwanamke ndio anatahiriwa, lakini sasa mpaka mjue na hawa wetu hawa sasa hivi wote walikuwa tahiriwa, maana sasa hizi ndio wamepumbaa sana. Ha? Bora waachwe? Hapana bwana, watahiriwe wote, maana wapungue hii mambo yao. Hii mitandao imewatia wazimu.
Sasa alikuwa serikali, mimi ngalikuwa na Afrika kule kwa rais, ningemwambia rais toa amri sasa ile sunna kutahiriwa wanawake sasa watahiriwa wapunguze mambo yao. Wamepumba mno.
Kwani shehe akitahiriwa mwanamke anakuwa anapungua kasi mno vipi?
Anapungua matamanio ya kijinga. Na ndio kitabu kilivyosema na ndivyo ilivyo kweli. Na kama hakutahiriwa matamanio yanakuja juu sana kuliko yule aliyetahiriwa. Kuna tofauti hapo.
Swala Sheikh mimi kuna taarifa ambazo huwa tunasikia mara nyingine kwamba hili swala ambalo linasababisha matamanio kuwa makubwa kwa wanawake kwa wakati huu, inasemekana kwamba ni mpango maalum wa wazungu, kwamba kutokana pengine mtu anapozaliwa kuna zile sindano ambazo anachoma mtoto pengine, wanasema zile zinasababisha masuala hayo.
Naam.
Sasa sijui kama uchunguzi uko kweli anafanyika haya au
Ama kuhusu swala hilo tutaliwacha, lakini sasa tutabidi tuwatafute madaktari, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina watu wanapanda mitendo na wanafanya ile fertilization, kuumika, sijui kuzalisha ile, aliwakataza msifanye hivi, mwaka uliokuja hakuna tendo. Akawauliza mbona vipi? Asema ni ile tunayofanya ile mambo yetu, lakini ulivyotukataza. Akasema aha, basi kama ni hivyo, antum alam bidunia, nyinyi ndio mnajua, mnawajuza dunia yenu, kwa hivyo fanyeni. Kafanya mitendo. Kwa hivyo na hili shekhe, hili tutawatafuta wajuzi wa dunia, jambo tuwaulize hizi sindano vipi, na yawezekana ile jambo ambalo watu wanaamini, inawezekana.
hawasemi, ni mpango maalum wa kupata pesa.
Kwa hivyo sasa, na ikiwa ni mpango umepita ndani ya dola, sijui kama dola haijui kama ni madhara ama vipi, lakini saa nyingine nao hutaka pesa, kupewa pesa na mataifa, na sasa kishapewa hivyo inakuwa ni shida kwa kweli iliyotupanga, kwa sababu kama wenzetu kule Kenya kuna jambo wamelalamikia, sitaki nilizungumze, wamelalamikia muda mrefu ambalo linaathiri watu wa Kenya, lakini sasa serikali inapata pesa kupitia jambo hilo. Imekuwa ni shida kubwa sana, imekuwa ni shida siku zote, watu wanapotea na jambo hilo, lakini sasa inakuwa ni gumu. Hili jambo sina haja kulizungumza. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa ni kama hivyo, Allahu alam zaidi. Pamoja na hivyo lakini na dini iwekwe mbele. Tukiweka dini mbele inshallah Allah ta sindano haishindi qadari ya Allah na kumwogopa Allah kuta.
Na mimi naamini ni hiyo ni yani hivyo ilivyokuja kwenye sunna, hakuna shindano la nini, kwa sababu hata enzi hizo wazazi wetu au mababu zetu walikuwa wakifanya mambo ya nini, ni hiyo hiyo dini ndio wanataka tuichukue.
Kwa hivyo dini tu tuweke mbele. Naam, Sheikh Wazir, ili swala ili darasa yaonesha leo imechachawa. Haya, twende.
Mimi nauliza juu ya kinyama ambacho kinakatwa kwenye roho ndani, hichi nacho kisima maumbile alafu tajwa
Hapa hakikutajwa, lakini saa nyingine chaweza kuwa kimetajwa sehemu nyingine, si lazima kitajwe hapa.
kilimi.
Wajua dini inakataza kupata madhara, na kitu chochote kinacholeta katika madhara kikithibitika kiukweli kinatolewa. Kwa hivyo la basi kadhalika, hata kama hakikutajwa hapa, kwa sababu Qur'an imekuja wala taqtulu anfusakum wala talqu, yote ni vitu ambavyo vinaangamiza. Ikiwa tukihakikisha kwamba hiki kikiondolewa usalama unapatikana, la basi ala dhalika. Sasa Sheikh, nafikiria tumemaliza mbali. Inshallah. Sheikh Saleh, naam.
Hili swala la mswaki pamoja na dawa unaruhusiwa au ni mswaki tu?
Yote yanafaa. Sunna ni kumswaki, lakini na dawa ni jambo ambalo linasafisha zaidi, na limezungumzwa na wanachuoni kwamba kila ukipatikana usafi zaidi ni jambo zuri zaidi. Kwa hivyo hata Ramadhan la basa, hata Ramadhan alimradi ujichunge kwamba isiingie ndani, lakini hata Ramadhani wakati wote wapige na dawa la basa, wala haifuturishi, kama qala ulama al-asr, kama alivyosema wanachuoni wetu wa asrina kabla Uthaymeen wa Bin Baz wa ghayruhuma, wala basa ala dhalik.
Hata Ramadhani hakuna.
Nafikiria tumefika kwa leo, inatosha ama vipi? Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanaka. Naam.